Mtazamaji wa Global TV, nyuma yangu ni uwanja wa Stade Laurent Pokou, na wakisema kwamba siku ya deni ama usiku wa deni haukawii kwisha, basi amini maneno ya wahenga kwamba kweli leo ndio leo, na Morocco dhidi ya Tanzania, mchezo huu utapigwa hapa katika uwanja huu. Ni makocha wawili wakubwa wenye CV kubwa za kimataifa, lakini pia ni wachezaji wenye CV pia kubwa za kimataifa. Ni Mbwana Samatta ambaye amecheza EPL, lakini pia ni Ashraf Hakimi ambaye anacheza kule PSG, lakini pia ni wachezaji wengine wengi, Sofiane Amrabat, lakini pia na Novatus. Nakumbuka kilichotokea pale katika uwanja wa Mkapa na vingine vingi. Je, ni nani ataweza kumfunga paka kengele? Sisi hatufahamu, tuko hapa na tumesikia maoni kutoka kwa mashabiki, lakini pia wadau mbalimbali kutoka kwa timu zote mbili, nikimaanisha Tanzania Taifa Stars, lakini pia timu ya taifa ya Morocco. Waandishi, wadau na mashabiki wamesema huenda mchezo huu ukamalizwa kwa 0-0 ama 1-1, 2-2, 4-4, na tunasema tu kwamba wana guess, lakini pia dakika 90 tutazishuhudia hapa. Nipo hapa kwa udhamini mkubwa wa Silent Ocean, Simba wa Bahari, na ninakwambia kwamba peleka mizigo yako kutoka katika nchi mbalimbali, China, Dubai, Uturuki, ili uweze kuwaishiwa mizigo yako mapema, ili uweze kuletewa mizigo yako mapema kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi na bila shida yoyote. Silent Ocean, Simba wa Bahari, anakuambia kwamba msimu huu wa Januari vitu vyako vinafika mapema na uweze kuviuza vizuri ama uweze kuvifikisha sehemu salama na vinaletwa kwa ubora mkubwa. Naitwa Irene Kilango, update kutoka San Pedro nchini Ivory Coast, ni kutoka Global TV. Asante sana Silent Ocean, asante sana K4A Security, nakwambia ni mabingwa wa ulinzi. Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona tayari Global TV timu ipo katika uwanja wa Stade Laurent hapa katika jiji la San Pedro, na kama unavyoona basi hii ndio mandhari ya uwanja wa Stade Laurent, uwanja ambao unaweza kubeba jumla ya mashabiki 20,000. Uwanja huu umekarabatiwa 2019 na ulianza kukarabatiwa 2018, na kama naweza kukumbusha tu kwamba inakuwa ni AFCON ya tatu kwa Tanzania kushiriki, wakati hapo awali iliwahi kushiriki 1980, lakini pia ya kushiriki tena 2019 na hii ya sasa. Lakini unaweza ukatazama namna ambavyo Morocco na Tanzania wanakwenda kumenyana katika uwanja namna gani, uwanja ambao unaweza kubeba jumla ya mashabiki 20,000, na kama unavyoona basi nikikuonyesha upande ambao kuna viti vyeusi, unaweza kuona pale ni VIP, lakini juu kabisa umeweza kuona bango limeandikwa Africa Cup of Nation Cote d'Ivoire, Nation Africa Cup of Nation, lakini pia Cote d'Ivoire, lakini pia 2023. Na juu kabisa pale unaweza ukaona viti vyeusi juu kabisa pale ni eneo la watu maalumu ama watu maalumu zaidi VVIP, na unaweza ukaona upande wenye viti vya machungwa upande huu wanakuja ni VIPB, lakini pia ukigeuka upande wa pili wa uwanja unakutana na viti vya rangi hii ambavyo vyote vinaonyesha ni viti vya watu maalum. Lakini pia upande wa pale juu kabisa tutajua kupewa ratiba pale ni namna gani pale, lakini hivi ndio hali halisi ya uwanja ilivyo katika uwanja huu wa Saint ama Stade Laurent Pokou ambao upo hapa katika jiji la San Pedro. Ndani ndani kidogo kabisa unakutana na miji mbalimbali, lakini jiji hili ambalo lina mandhari ya aina yake unaweza kutazama vizuri kabisa. Tuambie tu maoni yako ni yapi. Usisahau kwamba nimewezeshwa na uwezo ama udhamini mkubwa kutoka kwa K4A Security, mabingwa wa ulinzi, lakini pia usisahau Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao wameweza kunifanya nikaweza kuwepo hapa, lakini pia unaweza kuwasiliana nao kwa namba za simu hizo hapo chini, lakini pia ofisi zao za Silent Ocean zipo Lumumba Kariakoo, lakini pia ofisi za K4A Security zipo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana na Godigodi ili akakupa taarifa zaidi. Na leo tumezungumza na moja ya mwandishi kutokea Morocco na amezungumza kwa mapana yake kwamba yeye ni nani hasa huwa anampa matumaini ya kushinda zaidi, lakini kinachoshangaza wadau wengi kutoa taarifa kwamba huenda mchezo huu ukamalizwa kwa sare ama suluhu. Kwa nini sare? Kwa nini suluhu? Sare wakimaanisha ni 1-1, 2-2, 3-3, 4-4 au 5-5, lakini pia suluhu wakimaanisha 0-0. Na Waarabu tena unajua mambo yao, 0-0. Lakini pia je, ni press conference ambayo imefanyika Nahodha wetu akaelezea imewashtua pengine wote tahadhari, ama ni kile ambacho kocha wao alikizungumza kwamba anaogopa kilichotokea Ghana, Misri na timu nyingine kubwa kuweza kupigwa. Wakati jana pia timu kutoka Afrika Kusini ikipoteza dhidi ya Mali, lakini pia mchana tuliona Namibia wakipoteza dhidi ya Burkina Faso, timu ambayo inatoka nyota wa Young African Stephane Aziz. Lakini pia hii ndio hali ya uwanja. Naendelea kukupa updates mbalimbali kutoka hapa katika jiji la San Pedro nchini Ivory Coast, wenyewe wanapaita Cote d'Ivoire.